Diamond Platnumz kapata nomination ya BET Awards mwaka 2021, na nimeona comments za watu wengi sana kwenye mitandao, hasa mtandao wa Instagram of course, wakimpongeza Diamond na wakiipongeza Bongo Flava kiujumla wake. Na watu wengi wamekuwa wakizungumzia namna ambavyo tumezikosa hizi kwa muda mrefu sana, almost miaka kama mitatu minne hivi, na maneno yakawa mengi sana. Na mfano wa artist ambaye labda pengine watu walikuwa wanamuona kama anaweza kupata hii nomination ama nominations kama hizi kama BET labda pengine ama MTV na issue kama hizo ni Diamond Platnumz. Sasa kuzikosa hizi kwa miaka kadhaa nyuma kulipelekea watu wengi kuzungumza maneno mengi na kuona labda pengine kama muziki umeshuka ama Diamond mwenyewe pia na labda anawekeza zaidi kwenye soko la ndani, sehemu ambayo labda pengine alishapita zamani sana na alitakiwa kufocus ama kutazama kimataifa zaidi. Kwa hiyo jana usiku imekuja hii good news, na of course imekuwa ni good news kiukweli, kwa sababu naona kama watu wengi sana wamefurahia. Sasa Diamond amekuwa nominated kwenye category ya Best International Act, yani msanii wa kimataifa, na hapa yuko na wasanii wengine kadha wa kadha, hao ambao unaona hapo. Yuko na Aya Nakamura kutoka Ufaransa, Burna Boy kutoka Nigeria, Diamond Platnumz yuko hapo kutoka Tanzania, Emicida kutoka Brazil, Hodi One kutoka UK, Wizkid kutoka Nigeria, Young T na Banksy kutoka UK pamoja na Youssoupha kutoka Ufaransa. Yes, so ukijaribu kutazama hii ni kategori ngumu kiukweli, na kuna wa Nigeria wawili humu ndani, kuna Wafaransa wawili humu ndani, kuna wa UK wawili huku ndani na Nigeria na Brazil mmoja. Kwa hiyo ukijaribu kutazama kama Ufaransa wakipiga kura sana ama Nigeria wakipiga kura sana, kwa hiyo hapa maana yake ni kwamba Watanzania inabidi tu vote kinoma, yani tupige kura sana sana ili tuzo hii iweze kuja nyumbani, lakini pia tu sio kuja nyumbani, lakini pia tuzo tuanze kutengeneza ule utaratibu ambao tulikuwa nao miaka iliyopita nyuma na kuzileta tuzo kama hizi nyumbani Tanzania. Sasa katika watu ambao wamepata nafasi ya kutoa maoni yao mengi na kumshauri Diamond vitu vingi ni pamoja na dada wa taifa Mange Kimambi. Kupitia Instagram account yake ameandika caption ndefu kinoma ambayo yote pia nitakusomea papa hapa. Na of course Mange amempongeza Diamond Platnumz kupata hii nomination, na wasiwasi wake sana sana ni kwa wa Nigeria ambao mara nyingi wamekuwa wakiwasupport sana artist wao, lakini pia kama jinsi ambavyo unajua wa Nigeria wao wako wengi sana. Yes, Nigeria wako zaidi ya milioni 250 na sisi tuko almost kama milioni 60 tu. Kwa hiyo pengine labda inabidi tutumie nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anarudi nyumbani na tuzo hii. Dada wa Taifa Mange ameandika well deserved. Kwa kuangalia ile listi BET watawapa wa Nigeria sababu wana ushawishi mkubwa, ila kwa huu mwaka uliokwisha Diamond ana deserve kushinda hii tuzo, and this is coming from a committed Diamond hater, yani yeye umeona bana. Of course sote tunajua kwamba of course amekuwa hayuko vizuri sana na Diamond, sawa. Alafu chini akaendelea kuandika, na of course huku chini akaandika sana kuhusiana na mambo ya FORBES na issue kama hizo. Akaandika halafu kuhusu FORBES, mdogo wangu, kwa upande wa Afrika sometimes wanaangalia na lifestyle. Wale wasanii waliowekwa juu, ukiangalia tu social media zao unaona lifestyle wanazoishi. Musician wa Nigeria humkuti na gari ya Japan, wako na majiwagon, ma Rolls Royce, wako na Maserati mpaka wanaziimba. Anasema kutwa wako na designers thing, mijengo yao ni ya balaa, halafu sio ya kupanga. Sasa wewe mtu akiangalia Insta yako tu lifestyle anaona kabisa huna hela ndefu. Wanawake zako hata siku moja sijawahi kuona unawaingiza Chanel ama LV kuwafanyia shopping. Wanao wenyewe wakivaa Gucci basi ni Gucci za Muna Love. Kweli watoto wa tajiri anayestahili kuwa kwenye list ya FORBES wanavalishwa Gucci za China. Davido alikuwa anamfanyia shopping Chioma huko Gucci Chanel na akamnunulia bonge la Porsche. Wanawake dunia nzima walikuwa wanaona wivu lifestyle Davido aliyompa Chioma. Sasa wewe ni mdogo wangu, ukihonga dem ni gari ya Japan, tena sio ya maana, tena used, miles zimezidi laki. Na akaendelea kusema kwamba miles zimezidi laki, tena sometimes unamtapeli hata hiyo gari ya Japan haumpi kweli kama ulivyofanya kwa Tanasha. Sasa waangalie wale wa Nigeria, akihonga dem gari ni gari kweli, kila mtu anakaa chini.
Sasa mdogo wangu, wewe mwenyewe tena, wewe mwenyewe tu huna gari ya kufanya watu waumie vichwa kama gari wanazoendesha wenzio. Mpaka leo unavaaga raba za FILA, wale kina Wizkid hata umlipe dola laki havai FILA. Kina Davido nyimbo zao tu wanaimba kitajiri, utasikia Gucci, Prada, Chanel. Wewe huthubutu hata kutaja hizo kwenye nyimbo zako, na unaogopa kutaja maana unajua hapo ni parefu, ndio unabakigi kusema aga. Mwishoni chini akamalizia kwa kusema sisemi kwamba uchezee pesa zako au ujibane ili ufanye hayo niliyosema, ila najaribu kukuexplainia why FORBES wamekudis, na FORBES hata wakisema wafuatilie Wasafi FM na TV wanakuta mtu mwingine ndio mmiliki mkuu. Jeuri yako ya pesa bado haijaonekana, ila jeuri ya kujisifia una pesa kwa mdomo ndio unayo mdogo wangu, ila usivunjike moyo. Kwa standard za kibongo we ni tajiri, maana Tanzania ukiwa na VX tu au X6 wewe ni millionaire. Akamaliza dada wa taifa Mange Kimambi. Sasa huku chini amezungumzia zaidi kuhusiana na issue ya FORBES na nini, na kama unakumbuka pia jana Alikiba alikuwa pale Clouds, of course alimsindikiza msanii mwenzake Barnaba kwenda ku premiere kazi yao mpya, na alipata nafasi ya kuulizwa kuhusiana na Sadala, naye akazungumza haya haya ambayo pia Mange Kimambi ameyazungumza hapa kwenye hii post yake. Muone bana, Alikiba jana alisema kabisa kwamba kibongo bongo unajua ukisema mtu unamkwanja na nini, watu tutakuelewa kwa sababu tunaona yani kuna level fulani ya kibongo tukiona tunasema yes, lakini level ya wale wenyewe amen, hiyo sio mchezo, noma sana. Na si vizuri kulalamika kwa sababu yeye kama Mtanzania ni kama aliona aibu hivi kuona Mtanzania mwenzake analalamika, na wakati level zile anazijua kwamba ni level ndefu kinoma. All in all, hongera sana kwa Diamond Platnumz amepata hii nomination kwa sababu hicho ndo cha msingi na ndo kitu ambacho kina trend sana sasa hivi, kinatembea kinoma, anapostiwa sana, anapongezwa sana, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuja na kila update kuhusiana na kila chochote ambacho kinakwenda katika mitandao. Sawa. Yes, una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho nimekisema hapa? Una maoni gani kuhusiana na hii nomination? Una maoni gani kuhusiana na maoni pia ya dada wa taifa Mange Kimambi? Acha maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hii ni Nyuki Media.